Uthamani wako katika nyumba ya Bwana.
Ya yule.
Maisaka, karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuulizia jana lakini nikaambiwa sababu za msiba, kwa ni ukweli. Mungu akubariki sana, akutie nguvu. Amina. Uthamani wako katika nyumba ya Bwana. Uthamani wako. Uthamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kimaliza kuhubiri mzee Daniel ataimba wimbo. Amina. Uthamani wako katika nyumba ya Bwana. Kila mtu ana uthamani wako katika nyumba ya Bwana. Kila mtu, kila mmoja wetu, kila mtu ambaye umeona amekaa, kuna uthamani wako. Sifa, uko pamoja na mimi? Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe sana. Nimejaribu kulitafakari wakati napokea katika moyo wangu. Everyone is somebody here in the house of the Lord. Kila mtu ni mtu fulani au ni mtu, kila mtu, yani uwe unajijua, naelewa Martha, aidha unajijua au jielewi, lakini kila mmoja wetu ni mtu, una uthamani wako, na ule uthamani ukiujua, ndio maana Mama Isaka ulipopotea jana, yani kwa sababu ya uthamani wako, yani kuna mioyo ilitaaruka. Usingekuwa ni mtu fulani kwenye nyumba, hata yani usingekuwepo, tusingejiuliza kwa nini Mama Isaka hayupo. Unaona? Umeelewa? Kwa sababu yani kama usingekuwa ni mtu fulani, hakuna mtu ambaye angekumbuka. Amina. Kwa sababu uwepo wako unatambuliwa na kutokuwepo kwako kuna kitu kinakuwa kimepungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Prince, umeona? Kwa nini nione watu wengi ni wengi tu? Kama ungeangalia watu wote walikuwa wamejaa huku, wamejaa huku, wamejaa huku. Lakini kwa nini Prince hayupo? Kwa nini lije alikuwa Prince hayupo? Unapata indication gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Everybody is somebody. Kila mtu, yaani uwepo wako kuna kitu katika nyumba ya Bwana unachokiweka, na kutokuwepo kwako kuna kitu ambacho kinakosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yani naomba Mungu atusaidie sana. Kwa lugha nyingine, kila mtu ni maalum. Kila mtu ni maalum hapa katika nyumba ya Bwana. Ni mtu maalum. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati ibada inaendelea, ina vitu vinafanyika. Saa nyingine nilikuwa nikawaambia hapa, nikasema kuna watu niliwaambia, sema hii ni sauti ya Siza hii. Yaani kuna watu walikuwa wanaimba wimbo, hii ni sauti ya Mary. Yaani hata kama haupo, kuna hayupo, lakini kuna mtu fulani leo. Yaani katika nyumba ya Bwana Ni unajua katika timu ya watu 12, nobody is kila mtu ni somebody kwenye timu ya watu 11. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu ni mtu maalum. Ila kwa macho yako unaweza ukasema ila golikipa ni mtu maalum. Wale 11 wote ni maalum. Everybody is somebody. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipokuwa na tafakari jambo hili kwa undani na kwa kutafakari, nikaangalia katika mwaka wetu 2021, kaangalia yale ambayo wababa kwa neema ya Mungu, hata kama wanaonekana ni wachache, lakini mikakati yao na mipango yao, walikaa chini waka ni wachache, wakatafakari, wakafikiria, wakaona hiki choo cha kanisa hakitufaa, na uchache wao na umoja wao wakazalisha kitu. Hilo nikaliweka pembeni. Nikaangalia wamama, jinsi ambavyo mwaka huu watu wameondoka na historia, kukutana na Mwalimu Rosa na kusimulia wamama wa kanisa la Vito na wageni waliokuwepo mahali hapa, na yale ambayo wao kama wao wameweza kufanya, unajua, kuweka rekodi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukirudi kwa watoto ukaona kila mmoja anavyojipanga na mambo yaliyokuwepo hapa. Tulikuwepo hapa ni Jumapili kama mbili zimepita, vitu vilivyofanyika, unampa Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukirudi kwa jana, haya ni mambo sio kwamba yameandaliwa na malaika, ni watu ambao unawaona wewe, ukimwangalia unaona kwamba hauoni usambadi katika, hauoni ni mtu fulani, lakini vinavyozaliwa unaweza ukajua kwamba everybody is somebody in the house of the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu katika nyumba ya Bwana kuna vitu anasababisha katika ufalme wa Mungu vitokee, vifanyike. Kwa hiyo kila mtu ni mtu fulani katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Vitu hivi lazima uvione. Bwana Yesu asifiwe. Look. Tunafurahia kwa yani tunaona Bwana Yesu asifiwe sana. Everybody. Kila mtu. Kila mmoja. Hata usipotajwa jina, lakini you are somebody in the house of the Lord. You have the potential. Name. Bwana asifiwe sana. Kila mtu upo na vitu vinafanyika, na Mungu anakuhitaji wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anakuhitaji wewe. Kwa hiyo jambo hili Hii tunaposoma katika ile Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 26 na 27, neno la Mungu linasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu, mstari wa 27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo wakati nasoma maandiko haya nilikuwa naangalia kitu ambacho kinaitwa lazima kama watoto wa Mungu tujue Mungu ametuweka kusaidiana sisi kwa sisi, kuongoza na kusaidia kuweka mambo sawa. Utawala, kutawala ni kuweka vitu katika mpangilio. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika mfumo unaoeleweka. Na hiki kitu ambacho nimemshukuru Mungu kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya wamama, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya wababa. Na kanisa liko katika uongozi na utawala, ambavyo vitu hivyo vinatusaidia sisi kufika mahali ambapo Mungu anataka tufike. Kitu chochote ambacho hakiko kwenye uongozi na utawala hakiwezi kikaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili kusudi kundi la wamama liweze kufika kwenye hatima ya makusudi ya Mungu na watu wapate kupata hata thawabu mbele za Mungu, lazima uwepo uongozi na utawala. Uongozi na utawala wa wamama, ili watoto waweze kufika kwenye hatima yao, waone mambo yamekuwa na kuongezeka na kuleta baraka. Lazima uongozi uwepo, watoto na utawala, ili vijana waweze kufika kwenye hatima ya mambo yao, ili yaweze kufanikiwa katika nyumba ya Bwana. Lazima uongozi uwepo na utawala. Bwana Yesu sasa. Na tukitoka nje hapo, hata timu yetu ya praise Jumapili itakuwa inasifu chochote kile, muundo wowote ule, uongozi na utawala. Hivyo visipokuwepo hatuendi mahali. Bwana Yesu sasa. Hatuendi mahali, hatufiki. Uongozi na utawala lazima vizingatiwe, na lazima huo ndio mfumo Mungu akaumba akasema muongezeke, lakini mtawale. Bwana Yesu sasa. Mama na baba kwenye familia ni viongozi wa familia na ni watawala. Amen.
Amen.
Hiyo ndio ipo. Sasa kila mtu ana potential yake. Na umuhimu wa kwamba wewe una kitu kwa ajili ya Mungu unadhibitika na kudhihirishwa kwako kwa sababu uliitwa na Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba wewe ni wa muhimu. Umuhimu huo unadhibitika na kudhihirishwa kwako kwa sababu uliitwa na Bwana wetu Yesu. Kila mmoja ameitwa. Amina. Yaani kitendo cha Yesu kukuita. Wangapi wanajua sio kuokoka tu? Wangapi kwamba uliitwa? Kuokolewa uliitwa. Wangapi wanaelewa hilo? Bwana asifiwe sana. Yaani uliitwa. Hiyo lugha ikikuelewa je? Yaani ukielewa kwamba yaani kati ya watu wengi, lakini Mungu anasema yule yule. Huyu yule. Yule. Yaani Mungu mwenyewe anasema yule, huyo hivyo. Sasa akakuweka kwa Yesu. Huyu nataka awe wangu. Walikuwa wengi lakini yule yule. Huyu yule. Yule. Mungu akakuita. Akasema Yesu huyu ni wako. Ndio maana Yesu alisema hakuna ajaye kwangu isipokuwa ameitwa na Baba. Hivi jambo linaeleweka kabisa. Hakuna, Yesu akasema hakuna awezaye kuja kwangu kama hajaitwa na Baba. Yaani Baba mwenyewe anasema yule, yule, huyu, hapana, yule. Nenda kwa Yesu. Sasa sisi tuna lugha ya kwamba nimeokoka. Tunarahisisha mambo. Na ndio maana hatujielewi value yetu, thamani wetu. Francis, yaani tunajichukulia katika hali ambayo sio. Umechaguliwa. Yaani umechaguliwa kwamba wewe ni wa kwangu. Na ukisoma maandiko mengine, maandiko yanaweza kusema yeye Mungu alikujua kabla ya misingi ya ulimwengu. Umechaguliwa uwe wake. Sasa Mungu hachagui kitu ambacho ni hana faida nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hayo unayoyafanya, najua Mungu alikuchagua ili uyafanye hayo. Yaani umechaguliwa ufanye hayo. Na kwa hiyo kama hauyafanyi, shida sio iko kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma Yohana 15. Soma Yohana 15. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kuchaguliwa kuna vitu lazima vitokee. Yohana 15. Mstari wa 16. Naomba tusome kwa pamoja. Jina la Bwana libarikiwe. Tuko pamoja? Yohana 15 mstari wa 16. Tusome kwa pamoja. Twende kwa taratibu.
Sasa kwa nini sisi tunatumia lugha nyepesi? Amesema si ninyi mlioniokoa. Unajua kuna lugha fulani tungeielewa tungemshukuru Mungu sana. Sawa? Nimeokoka. Haina uzito wote. Nimeokoka. Tumia lugha ya Biblia afu itafakari. Inawezekana una ndugu 9, 10, hakuna mtu aliyeokoka. Unafikiri wao hawahubiriwi? Unafikiri hawahubiriwi? Hii lugha nikiitumia kwa Daudi ataielewa vizuri. Hii lugha ikija kwa Daudi wakati Samueli ametumwa aende kumpaka mtu kwenye nyumba ya Yese, mmoja wa watoto awe mfalme, Daudi angeielewa hii lugha vizuri, maana wote ndivyo inavyokuwa, wote wanapita, wote wanapita, hakuna anayeokolewa. Unashangaa, unajua kuna vitu ambavyo hatujiulizi, ila Mungu akikusaidia utajiuliza. Ila nilipookolewa katika uchanga wa wokovu, nilikuwa na maswali ya kujiuliza. Mwambie jirani yako, unatafakari au unalala? Kuna mambo mawili. Unaweza kutafakari sana afu ukajikwaa ukafikiri kwamba kumbe yuko kwenye tafakari nzito. Amen. Na mwingine anaweza ukafikiri kwamba yuko anatafakari, kumbe imepitiliwa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi niliwaza nilipookoka hivi, juu yangu kuna ndugu zangu wengi na watu ambao nawafahamu. Sasa mimi Mungu kukutana na mimi imekuwaje? Hao wengine wamesoma hata vyuo vya theolojia, Bwana Yesu asifiwe, lakini hawajui neema. Sasa Mungu, mimi nimekuwaje? Nikajua kuna kitu. Mungu, hiki kitu ambacho umenijia naomba ukifunue basi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kuja kwenye maisha yako yaani iwe kawaida tu. Na wakati mwingine usipojioji unapoteza kitu kikubwa sana. Unabaki na ile lugha nyepesi, nimeokoka. Bwana asifiwe, nimeokoka. Siku hizi mbona unasalimiana Bwana asifiwe, nasalimia Bwana asifiwe, nimeokoka. Yaani una mambo, majibu, mawazo mepesi mepesi, lakini sio hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasemaje? Soma mstari wa 16 tena. 1 2 3 twende. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Hatukumchagua Yesu. Miongoni mwa watu wengi umechaguliwa.
Sasa hiyo haikufanyi kuwa na kiburi, kwa sababu Daudi hakuchaguliwa kwa sababu alikuwa special. Ni neema, ndio tunasema ni neema. Mungu kunichagua kuwa karibu naye, Mungu kunichagua kumjua, Mungu kunichagua, Mungu kukuchagua wewe kumjua yeye. Na ndio maana unamtumikia kwa sababu amekuchagua, na sio wengi wanaomjua. Wewe umechaguliwa. Amina. Sio umeokoka, umechaguliwa. Ni uteuzi wa Mungu. Kwa hiyo kuna vitu sasa, sikiliza, ukichaguliwa, naomba uelewe, umechaguliwa, na kwa kuwa umechaguliwa, kuna vitu Mungu ameweka ndani yako.
Amen.
Naomba unisikilize vizuri. Kwa kuwa Mungu alikuchagua, sio kwamba alikuchagua tu, kuna vitu amewekeza. Kuna maisha fulani ambayo hata maisha yako kama yalikuwa useless, yalikuwa hayana uthamani, yaani hayaeleweki, hayo maisha yataanza kuzaa matunda. Yaani utaona faida ya wewe kuwa duniani. Nisikilize, kila mmoja wetu hapa, nanielewa? Na hakuna ambaye aliye na excuse. Yaani hakuna mtu ambaye anasema mimi nilichaguliwa, lakini sasa mimi nilichaguliwa, ila sasa nilivyochaguliwa kwa kweli mimi ni mfupi kuliko watu wote. Yaani una excuse kwa sababu hata yaani kuna watu ambao wamechaguliwa kama Zakayo. Nanielewa? Zakayo alikuwa mfupi kuliko wafupi wote, lakini alichaguliwa naye kwa neema na ameleta mabadiliko makubwa sana. Zakayo alipofanya watu, yani mpaka leo tuna, yani ameweka historia. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu waliochaguliwa wengine ni yani wana sifa za ajabu ajabu. Hakuna unaweza kusema mimi nimechaguliwa lakini nina matatizo, nina mimi sifa zangu za huko nyuma sifa hazieleweki. Wewe ni Rahabu. Hata Rahabu alichaguliwa. Jina lake anaitwa Rahabu na lakini alichaguliwa. Alipochaguliwa matunda mpaka leo tunasoma kwamba Rahabu ambaye katika miongoni mwa watu waliomleta Yesu duniani yumo kwenye listi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilichaguliwa, lakini unajua mchungaji, mimi waga ni mtu ambaye sijui kusema sana. Nilizaliwa hivyo hivyo, sijui kusema, nina na ulimi wangu na matatizo. Wewe ni kama Musa. Sasa lakini alikuwa na kitu. Hakuna aliyechaguliwa yuko hivi hivi. Na wengine wako huko ambao tunamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa wapo huko. Nimechaguliwa. Yeremia. Bwana asifiwe sana. Tuko hapa akina Yeremia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wadogo dogo. Akina Esther, praise God. Bwana amewachagua. Anasema Bwana mimi bado mtoto. Mungu anasema sio mtoto. Nimekuchagua. Sasa Mungu amekuchagua. Usiseme, Mungu anasema usiseme mdogo, mtoto, nimekuchagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile impact yako Mungu ameweka vitu kwa ajili ya kwanza kumdhihirisha Mungu duniani.
Sawa ndugu? Nehemia nani? Yeremia alianza kujitetea, mimi ni mdogo. Mimi ni Mungu akasema usiseme ni mdogo. Nilikujua tangu tumboni. Hata kabla hujaingia tumboni tayari nilikuwa najua huyu ni chombo changu. Kwa hiyo siwe na sababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila kuna wanaochaguliwa humu na wengine ni akina Yona. Akina Yona, nyosheni mikono. Bwana asifiwe sana. Nyosha mikono wenye wito wa Yona. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu amechaguliwa. Kafanya hiki, hiki sifanyi. Nenda kwa mama siendi. Nenda kwa vijana siendi. Nenda kwa watoto siendi. Nenda kwa baba siendi. Akina Yona na wenyewe wana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wamechaguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wamo akina Esther, hata kama wakati mwingine hawajui kama hivi ni Bwana kani hapa, kwa nini Mungu kaniweka hapa? Wako akina Esther ambao wanahitaji akina Mordekai. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi hapa niko kwa ajili, mimi ndo Mordekai wako Esther leo. Na kukumbusha umechaguliwa kwa wakati kama huu. Ufanye kitu kwa ajili ya Bwana. Japo Esther haelewi. Haelewi. Umewekwa kwa ajili ya wakati kama huu. Bwana alikuchagua ili uweze kuleta ukombozi kwa wengi. Akina Esther wamo humu ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawaelewi. Wao wanafikiri kwamba tumeolewa na mfalme, Yesu ni Bwana, si ni mfalme, Yesu ni Bwana. Mambo mengine yanayotokea huko ni ya kwako. Ulichaguliwa kusimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Everybody is somebody. Kila mtu ni mtu fulani katika nyumba ya Bwana. Mungu hakukuita tu. Hakukuita. Inafurahisha. Wapendwa, hata ukiwa kanisani lazima ujifunze mambo yanayotendeka. Unaona kabisa, unaona kabisa. Siku kama ya jana, yani imeweka kizaazaa mpaka Bishop Amon yani anasikia kuruka. Lakini kuna watu yani wewe unaona kama nobody. Yani unaona kwamba si kitu. Lakini kwa sababu ya neema ya Mungu, huyu anakuja na hiki na huyu anakuja na hiki na huyu anakuja na hiki, wanafanya jamii kubwa inamtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Yako mambo makubwa ambayo Mungu anataka tuyakamilishe. Jina la Bwana libarikiwe.
Na mwaka 2022 tunataka tujipange. Haleluya. Tunataka tujipange kwenye safu. Maana hata jeshi waga linaondoka kwa vikosi vikosi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa linaondoka kwa vikosi vikosi. Na hili ni jeshi. Tunaona kikosi cha wababa kinaondoka hicho. Unaona kinafanya. Kikosi cha vijana unaona hicho mambo yanakuwa. Kikosi cha wamama hicho mambo yanakuwa. Sasa kama hebu jaribu kufikiria, kwenye nyumba ya Mungu hauko kwenye kikosi chochote, si utapigwa? Hauko kwenye kikosi chochote, yaani hata kwenye kambi haumo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jaribu kufikiria, hebu tuchukulia mfano mtoto yeyote ambaye hayuko kwenye kikosi cha watoto. Fikiria miaka yake 10 inayokuja, atakuwa kwenye kikosi gani? Tuchukulia tu hiki kikosi cha watoto, hayumo kwenye kikosi cha watoto. Baada ya miaka 10 atakuwa wapi? Unafikiria atakuwa kwenye kikosi cha vijana? Yaani huyu usipompata humu kwenye kikosi cha watoto, usitegemee kumpata kwenye kikosi cha vijana. Na kama umpate kwenye kikosi cha vijana, utampata kwenye kikosi gani? Aha. Sikilizia sasa. Kuna kikosi kingine kisichokuwa na jina. Na nielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema kila mtu ni mtu fulani. Sasa ukimaliza ule mstari wa 16, malizia pale ule mstari wa 16b. 16 tusome. 16 tusome. Si ndio hivyo? Tusome. 1 2 3 twende. Turudie tena. 1 2 3 twende.
Ili kwamba lolote muombalo kwa Baba kwa jina langu
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anamalizia kwenye mstari wa 17, kwa sababu hiki ni kikosi. Anamalizaje mstari wa 17?
Haya nawaamuru ninyi mpate kupendana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ameni kubwa kutoka kwenye kikosi cha watoto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mbona amina zinatokea huku? Amina. Bwana Yesu asifiwe. Au huku kuna uhai mkubwa sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa lazima tuangalie kuitwa kwetu na kuchaguliwa kwetu kusiwe bure. Amina. Kama maandiko yasemavyo, anasema si ninyi mlionichagua ninyi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi. Kama Bwana alikuona mpaka akakuchagua, ana kitu ambacho Mungu anajua. Amina.
Amen.
Unajua leo hii Mungu atusaidie. Biblia inasema Yesu akaenda mlimani akakesha usiku kucha. Alafu akafanya nini? Akachagua wale 12. Alichagua. Leo hii Mungu anasema nimekuchagua wewe, achana na wale 12. Amina. Amekuchagua. Sasa hakuchagua hivi hivi. Bahati upo. Kwa hiyo kuchaguliwa kwako lazima kuna kitu. Na tena unasikia tu ndani. Unasikia kabisa nifanye kwa ajili ya Bwana. Na hicho kitu ukikifanya utamzalia Bwana matunda. Bwana Yesu sasa, matunda yataanza kuonekana. Sasa ukiangalia nyuma unaona matunda ya kuitwa kwako, ya kuchaguliwa kwako, inakutia moyo. Sasa kila mmoja anatakiwa achochee kile ambacho Mungu unaona unakifanya katika nyumba ya Bwana. Uchaguzi wa Bwana, unaona matunda yale. Wekeza, weka bidii. Mshukuru Mungu. Hata faida unaiona faida ya maisha yako. Nilichaguliwa kwa ajili ya haya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko serious. Amina. Sasa mwaka 2022 ni mwaka wa tofauti sana.
Amen.
Amina. Tunauelekea ni mwaka wa utofauti sana. Shetani hatatuweza, lakini tutamweza.
Amina.
Amina. Na Bwana anasema hatutahitaji kupigana vita, lakini inabidi tujipange. Amina. Namalizia mstari huo. Hatutahitaji kufanya nini? Lakini namalizia mstari huo. Jina la Bwana libarikiwe. Najua nilikuwa sijaona, lakini nimesikia sauti ya Baba Newton.
Amen.
Nimesikia tu. Lazima tujipange. Nikasikia sauti. Sijaona lakini sikia sauti. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumalizie mstari huu. Inabidi tujipange, na nitakuelekeza namna ya kujipanga. Angalia Mambo ya Nyakati sura ya 20. Nyakati wa pili. Fungueni Nyakati, hapo nitakwambia kitu cha kufanya. Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 20. Soma kuanzia mstari wa 14 kwa pamoja.
Tusome kuanzia mstari wa 14. Amen. Tusome kama tumefika hapo. 1 2 3 twende. Tusome kama watu wasome. 1 2 3 twende. Yaani mnasoma kama vile mnaimba kama wimbo fulani. Tusome basi kwa pamoja. 1 2 3 twende. Ndipo Yazaeli mwana wa Zakaria mwana wa Benaya mwana wa Yeheri mwana wa Matani Mlawi wa wana wa Asafu akajiliwa na Roho ya Bwana katikati ya kusanyiko, akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu, bali ni ya Mungu. 16. Kesho shukeni juu yao, tazameni wanakwea kwa kupandia sisi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde, mbele ya jangwa ya Yeruheri. Hamtahitaji kupigana vita, jipangeni, simameni mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu. Msiogope wala msifadhaike, kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 17, Bwana anasema hivi, hamtahitaji kupigana vita, jipangeni. Amen. Hatutahitaji kupigana vita, lakini inabidi tufanye nini? Tujipange. Amina. Sasa huu ni wakati wa kujipanga. Vita ni vya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita ni ya Bwana, kwa sababu tunajua everybody is somebody. Kila mtu ni mtu maalum, ni mtu fulani katika nyumba ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa pungeni mkono namna hii. Sisi ni jeshi. Amina. Na Mungu anaenda kufanya mambo makubwa sana. Lakini tunapoanza mwaka 2022 tunataka kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka kujua wale walio katika kambi ya Waebrania. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ambao unajua, jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka kujua kikosi kinapokuwa kwenye mapambano, Hakuna kikosi kisichojulikana idadi yake. Kama ni watu 30 wanajulikana. Amen. Kama ni watu 50 wanajulikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka huu, sema mwaka huu. Naposema mwaka huu, yani nimeshatoka kwenye 2021. Amen. Hapa sasa niko kwenye mwaka 2022. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji kujua wale walio katika kambi, maana tunaenda kuona ushindi mkubwa, na tunahitaji kila mmoja, because everybody is somebody. Kila mtu ni mtu wa muhimu. Hatuhitaji kuwa na mashaka au kuwa na wasiwasi kwamba nani hayupo kwenye mapigano haya, nani hayupo. Amina. Iwe kwenye safu ya watoto, tunahitaji kujua hiyo kambi ina watu wangapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Iwe ni kambi ya vijana, tunahitaji kujua hiyo kambi ina watu wangapi. Iwe kambi ya wababa, tunahitaji kujua hiyo kambi ina watu wangapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mwaka 2022, ukweli tunajipanga kama maaskari. Amina. Na hivi ni vikosi ambavyo tunaenda kumletea Bwana mavuno makubwa tu, ambayo naamini miaka yote ambayo imepita haijawahi kutokea kama 2022. Haijawahi, maana tumeandaliwa. Amina. Tulikuwa katika muda wa maandalizi, tumeandaliwa. Si umeona jana? Wangapi walikuwepo jana? Wangapi walikuwepo jana? Punga hivi mkono. Umeona kilichotendeka? Wangapi walikuwepo siku ya watoto? Punga mkono. Punga hivi kama mwanajeshi. Tubarikiwe. Wangapi walikuwepo siku ya mama? Yaani kuna matukio yani yanapotukia, ukiyakosa unakosa historia. Amina. Ni vitu vinavyotisha kwenye ulimwengu wa roho. Pigie Yesu makofi. Lakini tunataka kujidhatiti. Leo hii, ngoja niseme kitu. Leo hii hatuna viongozi wa seli kwenye ibada ya leo. Unajua ni kwa nini? Unajua ni kwa nini? Viongozi wote hawapo. Ni wachache tu wapo wachache. Unajua ni kwa nini? Na humu leo nataka yani kuna kazi itafanyika ndogo tu. Viongozi hawapo. Umeona wameitwa nje. Alafu na wengine umeona wametoka kanisani, wametoka. Sio kwamba wamenyakuliwa, wao. Amen. Sio kwamba wamenyakuliwa, yani wakiongozwa na mzee wa kanisa na wengine wote hawapo kanisani. Akina Baba Isaka waoni, akina nani waoni, nani waoni. Wamebaki tu wachache. Lakini timu imetoka. Kuna kitu ambacho tunataka tujue. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapokea wageni, lakini tunataka tujue.
Yaani huko leo ameenda kufanya sensa, kumpitia kila mshirika ambaye hakuja. Yaani leo hakusali leo. Wenyewe wanasali leo ibada ya huko. Kila mshirika, kila nyumba. Alafu yaani leo, kuanzia leo tunataka kujua wewe ni mshirika hapa au ni mpitaji. Amen. Wewe tuko kwenye kambi moja ya wanajeshi au ulipita kutusalimia? Alafu tuwe na list. Yaani leo hawakusali, wenyewe wameenda huko kabisa. Na sisi hapa, yani kwa sababu yani tunataka tujue, kwa sababu tunajipanga ili kusudi siri nyingine za kambi hii zisiende kwa watu wasiokuwa sahihi. Amina. Kwa hiyo na wengine na wenyewe wameenda huko. Sasa sisi na sisi tuliobaki hapa ndani tunataka tujue, yani tunataka tutakaa kidogo. Bwana Yesu sasa. Yaani tujue walai yule ambaye si kwa lazima. Amina. Uliye mshirika wa kweli wa hapa, tunataka tukujue. Amina. Bwana Yesu sasa. Na aliyepitia kusalimia, tunataka tu. Bwana Yesu sasa. Tujue kama huyu au aliyekuja kuwa, yani anakuja kuangalia ndugu. Amina. Tunajua kwamba huyu amefika, lakini yuko kwa kipindi cha kuangalia likizo. Amina. Ili kusudi tuweze kwenda mahali ambapo Mungu anataka. Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na hata kama kuna mgao wa wanafamilia, tujue kama kuna familia, basi kuna mgao wa kalenda. Sasa waandae kalenda ngapi? Amina. 10, 50, 200. Mpaka sasa hawajui. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amesema hatutahitaji kupigana vita, lakini tunatakiwa tufanye nini? Tujipange saa kwa saa. Amina. Ili tuweze kuwa na ushindi mkubwa. Kwa hiyo kila mtu ni mtu wa maana sana. Amina. Everybody is somebody. Tunaona kabisa potential ya kila mtu, na hiyo potential kila mtu alionayo tunataka tuichochee. Amina. Kama ni kijana, hiyo potential yako ichochewe. Kama ni mama, potential yako ichochewe. Kama ni mtoto, kila mmoja kwa sehemu yake. Kama ni baba, kitu hicho ulichonacho kitumike mpaka Yesu anaporudi. Nasema kwa kweli nalimuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wakati namalizia hapa, wakati namaliza, Bwana Yesu asifiwe. Nitawaomba viongozi. Sawa sawa. Nitawaomba nini? Viongozi. Kwa wana wa Mungu, hivi ni vita vya mbinguni. Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Na shetani anapiga watu ambao hawana mwelekeo.
Yaani hawana mwelekeo, hawajulikani. Shetani hiyo ni nafasi yake. Yaani huna ulinzi. Hauna ulinzi, hauna mahali ambapo yaani mtu amekubeba moyoni. Hauna mahali ambapo unafunikwa katika ulimwengu wa roho. Yaani ni rahisi sana kujeruhiwa. Amina. Ni rahisi sana kushambuliwa. Ni rahisi sana kutekwa. Ni rahisi sana kuuawa. Amina.
Amen.
Lakini jeshi lenye umoja linaitwa United Nations. Amina. Jeshi la Umoja wa Mataifa. Jeshi la umoja. Sasa sisi kama kikosi cha Mungu tunataka tutambue. Amina. Tunataka tufanye nini? Tambue. Na hiyo itafanyika leo, itafanyika Jumapili, na hiyo ripoti wengine ambayo wameenda huko nje, na itafika sehemu tutaweka listi kwamba tujue kwamba na ujulikane na kusema kabisa, jamani, hawa watu tulio nao ndio hawa. Sasa tunapoongezeka tutatangaza ndani ya miezi mitatu kwamba na atakaye kama amenyakuliwa amepelekwa mbinguni, tutamtangaza, jamani, mwenzetu ameenda paradiso, tupige vigeregere, anatusubiria huko, tunasubiriana. Amen. Lakini mambo yawe kwenye utaratibu. Amina. Hapo tutakuwa na amani na furaha. Kwa hiyo sasa mwambie jirani yako, hata kama ni kwa Kisukuma, hata kama ni kwa Kinyiramba, kwa Kihehe, mwambie everybody is somebody. Mwambie basi everybody is somebody. Mwambie basi everybody is somebody. Everybody is somebody. Ni rahisi tu. Amina. Unajua ni sisi wenyewe tumejivuruga vuruga. Yaani Kinyaramba, Kisukuma, Kihehe, Kigiriki, ni lugha hivyo hivyo. Yaani kama unaweza kutoka Mwanza ukaenda Iringa, unakutana na Kiiringa. Amina. Na ukivuka sehemu nyingine ni hivyo hivyo tu. Amina. Kwa hiyo mwambie basi everybody is somebody. Kila mtu unayomuona hapa na kitu cha kipekee. Amina. Sasa hatutaki tukipoteze, tunataka tukichochee. Sasa hatuwezi tukakichochea kama hatujuani. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Wana Victory Family ni watu ambao tunaenda mbinguni. Amina. Tumeamua, tuna Yesu ndani, tuna Roho Mtakatifu, tuna neno la Mungu, tuna damu ya Yesu, tunaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wana Victory Family kama akina dada Judy, hata kama wako Mbeya, lakini tunajua ni wana Victory Family. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wapo wengine ambao wawe mikoani, wawe wapi, anajulikana. Sasa tunataka tujue, lakini aliyeko hapa sio sawa sawa na Judy, si ndio hivyo? Tukiingia tunapigana huko, unaendelea, yuko vizuri, okay. Lakini hapa tunataka tujue. Amina. Tuko pamoja na wewe au hatuko pamoja? Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo moja kwa moja nitaomba, nitafanya kwa makundi.
Sawa. Itafanya kwa nini? Kwa makundi. Vijana wa baba, wa mama. Sawa. Vijana wa baba, wa mama. Sasa mtanisaidia kwa sababu mko viongozi. Amina. Kwa wa vijana nitaomba mchungaji Frank. Sawa? Unichagulie watu wale watendakazi ambao ni vijana. Tujue bwana wewe ni memba au nakutembeleaga. Sawa sawa? Tuko pamoja? Chagulie. Huku upande huu naomba wakae vijana. Tutaanza zoezi chap. Sawa sawa. Hapa watakaa vijana. Amina. Hapa